Duniani, narudia tena, hakuna timu isiyofungwa. Na sisi Yanga tulikuwa tunacheza tukiamini ipo siku kimpira hivi hivi tunaweza tukapoteza mechi. Imekuwa jana, tumesema alhamdulillah, tunaendelea na mapambano. Uzuri ni kwamba tuna faida ya pointi bado kileleni. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wana Yanga tuamue, kama nilivyosema jana, sisi ubingwa tunao bado mkononi. Jukumu ni sisi kuamua sasa, tuendelee kupiga mdomo, tuendelee kuchambua wachezaji, tuangushe hili kombe au tushikamane kwenye hizi mechi saba. Hawa ndio watoto wetu hao. Hawa ndio wanaotupa raha kila siku hao. Inapotokea wanaamka vibaya siku moja, haimaanishi na sisi ndio siku hiyo hiyo tunaanza kujifanya kina Dr. Liki hapa tunawachambua siku nzima. Ni sehemu ya maisha. Kila mwanadamu ana siku mbaya kwenye maisha yake. Unaweza ukaamka leo hivi mambo yakawa tofauti kwenye shughuli zako. Kwa hiyo hawa vijana wetu ambao wametupa heshima, michezo 42 tulikuwa hatujafungwa. Imetokea bahati mbaya mchezo 43 hawakuamka vizuri baadhi yao, tumepoteza mchezo. Imeisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia malengo ya Yanga ilikuwa ni kubeba ubingwa, sio kumaliza msimu bila kufungwa. Malengo ya Yanga kubeba ubingwa, bado tuna faida ya point, tushikamane hapo sasa kutafuta uchampioni. Zuri ambayo nimejifunza kwenu nyinyi wachambuzi, nimejifunza jana, Yanga ikishinda ligi mbovu, Yanga ikishinda ligi mbovu, Yanga ikifungwa usajili mbovu. Yaani hamkosi neno unapokuja swala la Yanga. Yaani mna shift tu itapi. Mmeshajiandaa kwamba Yanga, yaani mechi tungemshona na Dodoma goli 4. Mngesema hiyo mechi ni Antoni na Mavunde hiyo. Sio maneno yenu hayo. Antoni Mavunde, Yanga ligi mbovu, wapinzani dhaifu. Tumefungwa na huyo Antoni Mavunde huyo. Imehama mada sasa. Yanga usajili mbovu. Kwa hiyo sisi tunataka tuwaambie kwamba nataka mashabiki wa Yanga walielewe hili kwamba huu msimu pia ni mgumu. Hata matokeo ambayo tumeyapata jana ni matokeo ya sisi kuamini katika maneno ya hovyo yanayozungumzwa na baadhi ya watu kwamba msimu dhaifu, wapinzani dhaifu na nini, tunachukulia poa mambo. Msimu huu ni mgumu. Kila timu imejidhatiti. Kwa hiyo kipigo cha jana kitushtue, kituamshe wana Yanga wote. Tupambane mechi zilizobakia hizi saba tupate championi inshallah.
Ali, juu ya jana, ndani ya mchezo wa jana pia ilitokea sintofahamu ya kwanza kutoka kwa Djigui Diarra, lakini baadaye ikaonekana kama kuna mtafaruku kati ya Diarra na mabeki.
Ali, ni pressure kiasi
Ikoje?
Hamna mtafaruku wowote, ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa mtu ambaye unajua mpira, wachezaji kubadilishana maneno katika hali ya kuipambania timu ni kitu cha kawaida kabisa kwenye football. Hayo ni mambo ambayo yanaishia kambini na mashabiki wanachama wanataka kuona timu yao ikicheza na kupata matokeo mazuri. Mambo mengine haya ambayo wachezaji wanapishana hapa, huyu anafanya hivi, anafanya hivi, ni vitu vya kawaida kabisa kwenye football. Vimeanzia uwanjani, vitaishia kwenye uwanja wa mazoezi. Mechi ijayo watarudi tena kwa ajili ya kupambania timu yetu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, wala havistahili kuwa habari kubwa kihivyo.
Ni pressure kiasi gani wakati wapinzani wenu zimebakia alama 2 wanawakimbiza hivi sasa katika mbio za ubingwa?
Zimebakia alama 2. Wewe ndio umepiga hesabu hizo.
Si Simba leo anacheza?
Kashashinda.
Bado.
Kwa hiyo una matokeo yako.
Ikitokea ameshinda.
Jamani, sisi hapa tuna wakati mgumu hiyo msimu huu. Hey, Mungu tusaidie ya Rabbi. Yaani Simba acha ushampa na ushindi.
Ikitokea ameshinda.
Sasa ikitokea ameshinda.
Mwenyezi Mungu atusaidie. Sisi bwana, kama nilivyosema, malengo ni kuchukua ubingwa. Unachukua ubingwa kwa difference ya pointi nyingi, sawa. Unachukua ubingwa kwa difference ya pointi moja, sawa. Unachukua ubingwa kwa faida ya head to head, sawa. Unachukua ubingwa, wananzomea hawa. Wale wananzomea mimi wale. Alafu wasichana wazuri tu kabisa. Dada wazuri wanakuwa na roho nyeusi.
Sasa nimefungwa. Imekuma.
Ali una maumivu.
Imekuma.
Imeniuma. Unamsalimia nani sasa? Ili iweje? Cheki meno yake wewe. Imeniuma rafiki yangu.
Imekuma.
Yaani leo mimi naonekana hapa kama yaani leo mimi hapa station naonekana kama ndalo yani. Yaani kitokeza tu kama ndalo hivi. Wewe Mwenyezi Mungu tusaidie sirudie tena hii. Halo, kwa sisi malengo ni kuchukua ubingwa. Tunachukua kwa pointi moja, tunachukua kwa kulingana pointi, yani itakavyokuwa. Muhimu Yanga awe bingwa. Na ndio maana nikasema mechi ya jana imetushtua vizuri, kila pati ikajiandaa vizuri.
Twende tupambane kwenye mechi zinazofuatia. Alafu kingine cha msingi, wana Yanga watakiwa wakielewe. Kesho tuna tukio kubwa sisi la kwenda kusaini mkataba na GSM kuanza ujenzi wa uwanja. Unajua hii Yanga hii inapigania ubingwa toka mwaka 1940 huko. Inapambania tu ubingwa. Na hii 2026 tupambania tena ubingwa. Lakini tukio la uwanja ni tukio kubwa kweli kweli. Kwa hiyo bwana, nawaalika ndugu zangu waandishi kesho makao makuu, na wanachama wa Yanga watakaokuwa na nafasi, njooni pale Jangwani, tunakwenda kusaini mkataba. Ni siku ya kihistoria kuhakikisha sasa Yanga tunakwenda. Unajua uwanja nao the more tunauzungumza huu,